Huyu ni bosi wa Global Group na hapa yupo kwenye majukumu yake ya kila siku katika ofisi yake. Lakini wakati anapitia CCTV kamera akagundua kuna kitu kinaendelea katika ofisi yake.
Kosea, nisamee. Nisamee.
Sawa.
Lakini mimi hujua kuna vitu sivielewi.
Vitu gani?
Mara kwanza nimekuona na bastola, mara ya pili unatumia peni ambayo naonaga inatumiwa na majasusi. Na hisi ni flash. Na si ajabu hata hapa unanirekodi sasa hivi. Si unanipenda?
Ndio.
Nataka uniambie ni nani umekuja kufanya nini hapa.
Hello, nani? Ana yupo hapo? Ana Mbawana. Naomba nitie aje ofisini mara moja tafadhali.
Shikamoo bosi.
Ah, jambo.
Jambo. Bosi, nimeambiwa umeniita.
Ana, nimekuita nataka kuongea na wewe jambo.
Hamna shida.
Unaweza kuniambia nini kinaendelea kati yako wewe pamoja na mpelelezi?
Hamna kitu bosi.
Una uhakika na unachokisema? Na nikikuonyesha vitu ambavyo mimi naona kwamba kuna vitu kinaendelea kati yako utasemaje? Naomba uwe mkweli, yani ni bora ukawa mwazi ukasema. Unaweza kuangalia pale. Unaweza kuniambia pale mlikuwa mnafanya nini?
Kosea, nisamee. Nisamee.
Sawa.
Lakini mimi hujua kuna vitu sivielewi.
Vitu gani?
Mara kwanza nimekuona na bastola, mara ya pili unatumia peni ambayo naonaga inatumiwa na majasusi.
Suppose ningekuwa nimekaa na mgeni hapa au na mkurugenzi alafu anaona vitu mnavyofanya vile, natengeneza picha gani?
Na
Nachotaka nikueleze kwamba nitachukua hatua na nakueleza kabisa kwamba haya maswala ya mapenzi hapa kazini siruhusu kabisa. Fanyeni huko, lakini sio hapa, especially wakati wa kazi. Sasa nitafuatilia na nitachukua hatua. Na nafikiri hatua nitakayoichukua nitakiwa iwe fundisho kwa watu wengine, na nitalizungumza hili swala mbele ya kikao ili kikao kiweze kuelewa. Haturuhusu kabisa. Naomba uwe serious na kazi. Umeshanifahamu? Na hayo masuala yako mengine personal hatuwezi kukuzuia. Yafanye, lakini sio eneo la kazi. Umenifahamu binti? Nashukuru. Sio, nenda kaendelea na kazi zako. Lakini nitachukua hatua.
Ana, shida ni nini? Ana, shida nini? Hapana, sijakuzoea hivi. Tatizo nini?
Abdalla yuko wapi?
Abdalla?
Basi nimekutana naye kwenye ngazi na vitu vyake vyote. Na kwa hali niliyomuona, sidhani kama anarudi. Ha? Yaani kukwambia hivyo ndo nimeamsha hisia zako za mapenzi?
Sasa hizi basi.
Salama, karibu.
Asante. Samahani.
Ndio.
Nimekuja tujadili tuone namna gani ya uzinduzi wa kipindi cha Global Jamii ili tuweze kukizindua zaidi. Maana nafikiri tulikuwa tumeshafikia hatua nzuri na bado kuna vikoti vile ambavyo tunavitengeneza vyenye nembo ya Global TV ambavyo wadada wote watavivaa. Kwa hiyo nikaona nije tuzungumzie hivyo. Ndio.
Na nachofahamu mimi Saleh alikuwa anashughulikia hili swala. Yeye ndo amesimamia kila kitu na sijajua sasa maandalizi yote yameshakamilika kwa ajili ya uzinduzi wa kipindi.
Saleh nilizungumza naye lakini kuna kama upungufu kidogo wa fedha kwa ajili ya kuvikamilisha. Kwa hiyo ndio maana nimeona nije tujadili tuone namna gani ambavyo tunaweza tukafanya.
Sawa, mimi nafikiri swala la fedha halina shida, tutalishughulikia. Lakini kuna kitu ambacho nilikuwa nataka nikujulishe pia. Anas ndo ambaye anaandaa hichi kipindi tunakwenda kuzindua.
Ndio.
Kuna kitu ambacho nimegundua kinaendelea hapa ofisini kati ya Ana pamoja na mpelelezi. Sijui kama unafahamu.
Hapana. Hapana. Sifahamu kama kuna mpelelezi.
Kuna mpelelezi ndani. Najua mimi yuko kwa special assignment, lakini picha ambayo nimeiona kinachoendelea kati ya Ana pamoja na mpelelezi hakifai hapo ofisini. Na hivi vitu huwa hatuviruhusu hapa kazini. Nachokiona mimi ambacho nimekiona na Ana nimemwita hapa. Jaribu kumuuliza nini ambacho kinaendelea, lakini amekataa. Lakini nimemuonyesha evidence pale. Na baada ya kumuonyesha evidence amekosa lolote la kusema, la kujitetea. Na kinachoendelea ni mahusiano hapa kazini, masuala ya mahusiano, kitu ambacho hatukiruhusu kabisa. Pamoja na kazi nzuri zote anazozifanya Ana, kama ili swala hatutoli address sisi kama viongozi, inaweza likaharibu kazi nzuri anayofanya. Haturuhusu hivi vitendo hapa kazini, vitaharibu kazi. Tusiwezi kuchanganya masuala ya mapenzi pamoja na kazi. Sasa ili swala nitahitaji kuliaddress. Nitahitaji kuliaddress kwa wafanyakazi wote na kukemea hizi tabia.
Mpelelezi bosi.
Yes. Evidence zipo.
Anyway, japo sijajua kabisa kuhusiana na issue ya upelelezi na issue ya mahusiano, ninavyojua fika ni kwamba mahusiano ni kweli, mtu hazuiwi kuwa na mahusiano, isipokuwa mahusiano pia yakiingilia kazi yanaweza yakaleta shida. Na Ana mimi nafahamu kwamba ni mtendaji mzuri sana wa kazi, na kazi anazozifanya bosi kiukweli zinaonekana na zina impact kwenye jamii. Na kwa mfano kuna kazi ambayo aliifanya mpaka hata waziri wa mambo ya ndani na waziri wa afya Ummy Mwalimu akaiona ile kazi, na baada ya kuiona akatoa mpaka maoni yake pale pale chini. Sasa ninaona kabisa kwa kazi anayoifanya ina impact kubwa. Kikubwa labda pengine ninachokiona mimi, tuangalie namna gani ambavyo tunaweza tukasettle naye chini vizuri ili tuweze tu kumweka sawa. Tunajua mahusiano ni ya nje na kazi ni kitu kingine. Nadhani anaweza akapiga hatua kubwa boss.
Hilo mimi nalijua, lakini uelewe kitu kimoja kwamba hata kama unafanya kazi nzuri kiasi gani, lakini ukikosa nidhamu, ile kazi yako yote inakuwa haina maana.
Ni kweli.
Na hapa kwetu sisi tunasisitiza sana swala la nidhamu kazini. Nidhamu kwanza, alafu utendaji wa kazi. Kwa hiyo anafanya kweli kazi nzuri na appreciate.
Lakini hichi ambacho ameanza kukionyesha kinaweza kikaharibu kazi nzuri yote anayoifanya. Ndio maana nataka kuaddress, na ndio maana nimemuita naye kumkanya asianze kukengeuka. Na ndio hicho mimi ambacho ninachokisema, nimwite, nimkanye, na vile vile hili swala ni address kwa wafanyakazi wote waelewe, na vile vile kuchukua hatua stahiki ili lisiendelee hili swala. Ndio maana nikasema kwamba nitaliaddress ili kwenye kikao kwa wafanyakazi wote waweze kuelewa.
Sawa, mimi nikushukuru bosi.
Asante sana.
Haya.
Baada ya kufanya kazi anakuwa na wazazi tu mapenzi. Hizi shida hizi. Ngoja akunyoshe.
Nilitaka kuongea jambo moja tu kwamba tumegundua ndani ya ofisi hii tunafanya kazi na wapelelezi. Wanajifanya ni miongoni mwetu, wamekuja, lakini wamekuja kwa kazi maalum. Kwa hiyo tumeligundua hilo swala na tumechukua hatua, na kwa maana hiyo huyo mtu hamtomuona tena ndani ya ofisi hii. Alikuwa kwenye kitengo cha Global TV, lakini alikuwa na special assignment kutoka kwa watu ambao hatujui malengo yao yalikuwa ni nini, na walikuwa haswa wanahitaji information za nini. Kama unavyofahamu kwenye Global TV tuna ushindani mkubwa na tuna maadui na marafiki wengi. Kwa hiyo tumechukua hatua za kuamua kumuondoa huyo mtu, na nafikiri mnamfahamu nyote, sina haja ya kumtaja jina lake, hamtomuona tena. Kwa hiyo msipomuona msishangae. Hakuna kitu ambacho unaweza ukakifanya hapa Global bila mimi kuona au kujua. Na muelewe kwamba kila sehemu kuna kamera na monitoring yake iko ndani ya ofisi yangu. Kwa hiyo usijidanganye kwamba unaweza ukajificha mahali fulani ukafanya jambo mimi nisilione. Kila mnayoyafanya mimi nayaona, na pale ambapo nakuwa naona kuna wasiwasi nafuatilia na ninajiridhisha kwamba kuna kitu. Nipende kuwafahamisha wafanyakazi wote kwamba kesho kutakuwa kuna uzinduzi wa kipindi maalum cha Global TV ambacho kinajulikana kama Global Jamii. Hichi kipindi kinazungumzia au kinakuwa kinagusa masuala ya jamii, na kama Global tumeamua kukianzisha kipindi kwa ajili ya kusaidia jamii. Sasa kimeshapata mwitikio na watu wengi wameshakijua, lakini tunataka tukitambulishe rasmi kwa kukizindua. Kwa hiyo kesho tutakuwa tumeandaa hafla maalum kwa ajili ya kukizindua hicho kipindi. Kwa hiyo naombeni sana ushirikiano wenu, kila mmoja aje akiwa amependeza na aje kwa ajili ya kuunga mkono hicho kipindi, na baada ya hapo tukifuatilie kwa karibu sana, ili pale ambapo nakuwa pana matatizo tutoe maoni yetu ya kuendelea kukiboresha. Tunataka kukifanya miongoni kuwa kipindi miongoni mwa vipindi bora kabisa vya online. Na kama mnavyofahamu, kiongozi wake au mwendeshaji wa hicho kipindi ni Anna Mbawala. Kwa hiyo tunahitaji kukifanya kuwa kipindi kuwa bora zaidi. Kwa hiyo maoni na ushauri utatakiwa pale ambapo mtapokuwa mnaangalia ili tuweze kuboresha zaidi. Asanteni sana. Kitu ambacho huwa nakiona ninapokuwa naangalia hichi kipindi cha Global Jamii, kwanza kwa presenter ana Naweza nikasema ana upendo au ana kitu ndani yake kuhusiana na jamii yeye mwenyewe, kwa sababu anakutana na watu ambao wanakuwa na changamoto nyingi sana, na wengine wana matatizo ambayo yanahitaji upendo wa aina fulani, hata wakati unamfanyia interview, kitu ambacho ndio yeye anacho, ni kwamba kila kitu kinaenda mahali pake. Yani kama ukikosea, ukiweka mahali pasipo, utakuta kitu kizuri lakini kinaharibika. Ili kumpata Ana ambaye anaweza kaendesha hicho kipindi cha Global Jamii, ni lazima awe na sifa na element za Ana.
Kwa Kamonga na Ana kwamba tunapofikia hatua hii tukazindua, hatuna maana tunataka tuwaue, hatuna maana tunataka tuwafanye muishie leo, tunataka tuwafanye muendelee zaidi mkiwa mnajielewa zaidi na mtimize ndoto ili mfanye vizuri zaidi, kwa sababu nature ya Global ni kusaidia vijana na wengi kila siku wanainukia kutoka Global hapa.
Pongeze sana Ana kwa kazi nzuri anayoifanya. Niliona kazi nzuri ya Ana muda mrefu sana uliopita, na nilishamuita mara nyingi kwa ofisini nikaongea naye. Siku moja nikaenda mbele zaidi nikaamua kumpost kwenye page yangu ya Instagram kama njia ya kumpa moyo na kuona kama tunathamini anachokifanya. Unafanya kazi kubwa, watu wanaweza wakaichukua kazi hii ni ndogo tu kwa sababu tunakufahamu, tuko nawe hapa ndani, ni binti yetu anafanya kazi na sisi hapa, lakini kazi hii ni kubwa sana. Ndugu zangu, mimi ni miongoni mwa watu wanaovutiwa sana na vitu vizuri. Yaani mimi mtu kama anafanya kitu kizuri, huwa ni lazima tu nimpende. Mtu anayejituma sana, huwa ni lazima nimpende. Na mtu anayefanya vitu vibaya, huwa nashindwa kucope naye. Ukijaribu kuona watu wanaonizunguka wote, wengi wanakuwa na sifa za kufanana na mimi. Na huwa siwachagui, huwa tunajikuta tumeshaelewana.
Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametupa uzima na afya binafsi kwa kuweza kufanya kipindi hiki cha Global Jamii, lakini pia nimshukuru mkurugenzi kwa kutupa nafasi kama vijana kwa kutumia jukwaa la Global Group kuweza kuonesha uwezo wetu kiujumla. Lakini pia nimshukuru meneja mkuu Abdalla Mrisho ambaye amekuwa msimamizi mkuu kabisa wa content zote ambazo tumekuwa tukizifanya. Lakini pia nimshukuru mhariri mtendaji ndugu Saleh ambaye kimsingi amekuwa akitoa maoni, ushauri kwa kila kazi ambayo tumeifanya. Lakini pia amekuwa ni mshauri hata katika wakati mwingine masuala ambayo hayahusiani na kazi. Nikushukuru sana. Lengo la Global Jamii hasa ni kumulika na kuonesha matatizo ambayo wako nayo Watanzania wenzetu ambayo wanahitaji watu wengine kwa ajili ya kuwapa msaada. Nashukuru Mungu nilipata maoni kutoka kwa Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Ummy Mwalimu. Aliweza kuona moja kati ya vipindi ambavyo tumevifanya, akatoa maoni yake, na hapo nikaamini kwamba kumbe wapo Watanzania wengine au wapo viongozi wengine ambao wanafuatilia kipindi hiki. Ikatupa moyo sana kama timu nzima ya Global Jamii. Katika kila jambo kunakuwa na changamoto.
Mimi sina mengi zaidi ya kuongea zaidi ya kutoa shukrani zangu za dhati kabisa kwa wale wote ambao mlikuwa mkisapoti, kuniongeza maybe ushauri, kuhakikisha kipindi kinakuwa kizuri. Ana kupewa nafasi hii haimaanishi nyinyi mnashindwa, hapana. Ila tu yani kwa mfano leo kiwi ya kiatu kipaka kwenye kiatu unaonekana uko smart, lakini kiwi ukipaka usoni unaonekana ni mchafu. Maana yangu ni kwamba hivi kila jambo lina sehemu yake, kila jambo na wakati wake. Kwa hiyo mimi niwape moyo na nyinyi mnaweza kuwa kama leo.
Alo. Shoga yangu nikwambie. Hey. Si hicho kipindi kipya shoga yangu, kwani hujakuwepo? Kipindi kipya kimezinduliwa, kipindi chana sijui kinaitwa Global nini, sijui Global Jamii huko. Yaani kimezinduliwa mama, kimepewa kipaumbele mama. Mimi nilikuwa hata sijui. Sasa nimeshangaa kipindi gani cha kupewa kipaumbele Global hii na kati vipindi kibao vizuri. Nikatamani ungekuwepo. Wote walikuwepo nakwambia, wenyewe wamejifanya wamependeza, wamevaa sare nakwambia, kila mtu anawashangilia wao, na kati mimi najua nakwambia kuna vipindi kibao vya kupewa tuzo. Sijui cha nini, yani sijui cha Kondo kina kitu gani. Au kwa sababu mweupe. Wengine weusi hatuonekani.
Ndio, yani walikuwa wengi. Yani wafanyakazi wote walikuwa chini, ndio uzinduzi wa kipindi. Kipindi hicho, kipindi sijui Global Jamii, sijui Global nini, sijui Global. Ehe, kwa hiyo uzinduzi ukafanyika hapo, nakwambia wamependeza wadada, wamevaa vikoti. Nimeshangaa. Kwanza ilikuwa kimya kimya, yani ghafla tu. Ah, na huyu huyu ana unamjua wewe. Sasa mimi nimeshangaa, sijui wengine tuna damu za kunguni, nakwambia yeye tu ndo kaonekana, nakwambia kipindi kimepewa promo hiyo. Yaani shoga yangu nimeshangaa. Ikabidi sasa nikasema ngoja nijisogeze, maana kitu cha ghafla. Mimi nimefika siku kazini, shangaa watu wengi, makamera nini, mpaka mkurugenzi. He! Nasogea naambiwa kuna kipindi kipya kinaanzishwa. Kuangalia namuona yeye. Kipindi gani kinahusiana na nini? Hata kwenye akili yangu hakiingii. Ndio hivyo shoga. Hey, yani nakusubiri uje nikuhadisie vizuri dada nikuhadisie. Hey, hey, yani wewe acha tu. Haya baadaye mimi ndo natoka hivyo. Hapo.
Pole. Pole sana. Kwa sababu unachokifanya hakuna tofauti na kutengeneza barafu ya moto. Kazana utafanikiwa.
Kutokana na maneno ya wafanyakazi wenzake wakisema Global Jamii ni kipindi kibaya na eti Anna anapendelewa, Anna akajikuta yuko mpweke. Machozi yanamtawala Anna. Analia.
Ana. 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 Ana, tatizo nini? Ana. Niambie basi tatizo nini? Nani? Shida yani tatizo nini hasa yani? Hasa ni hebu nielekeze. Nyamaza basi, ongea, nyamaza.
Naumia Kamonga.
Nyamaza basi Ana. Aya, nyamaza kwanza ndo niambie. Anya. Nyamaza basi ndo niambie. Aya, nyamaza. Ana tulia basi. Ana tulia basi ndo niambie. Aya, nyamaza. Ana nyamaza basi niambie.
Kamonga, mikosa yangu nini mpaka wananisema?
Wewe unaogopa kusema.
Siogopi, naumia.
Sasa si wewe kwa akili yako unafikiria kati ya wao na wewe nani wajinga?
Mikosa yangu nini?
Wajinga wao, kwa sababu wao wanapoteza muda kukusema, wewe unapoteza muda kufanya jambo zuri, ndio maana nakusema. Usiogope kusemwa. Wangapi wamesemwa? Lugola amesemwa, sasa hivi yuko wapi? Yuko bungeni anaendelea na kazi. Kizuri kina changamoto. Hata mvua mwanzo, mvua inanyesha, mwanzo itatiririsha maji machafu, lakini baadaye itatiririsha maji mazuri. Una kitu, ndio maana nasema. Usilie yani. Huwezi kupendwa na kila mtu. Umesikia? Huwezi kupendwa na kila mtu. Usiogope kusemwa na watu. Huu ndo muda kufanya jambo kubwa ulimwengu kufahamu. Usimwogope mtu. Na kuahidi Ana, tutafanya Global Jamii kubwa, itakuwa gumzo, si Tanzania tu, ulimwengu mzima. Shida nini? Usilie. Umesikia? Narudia tena, usiogope kusemwa. Na huwezi kupendwa na kila mtu.
Je, Anna na Kamonga watafanya nini kuiaminisha jamii ya wafanyakazi wenzao kuwa wao ni bora? Usikose kufuatilia Global Kazini episodi inayofuata.
Nini shida Ana? Tatizo nini? Mpumbavu.
Unacheka nini? Hey.
Pole.
Kupo kusemwa. Lugolo amesema.
Yes, twende.
Inatoka program inatoka mara moja kwa mwezi.
Ah ah. Kama
Bali usicheke ule.
kama kazingua unajua anafanya nini?